Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Mchezo ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika kati ya Mashujaa dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umechezwa pale Lake Tanganyika mkoa wa Kigoma, matokeo ya 2-2, goli la Mudathir Yahya na goli la Mwamnyeto ikiwa linainua na Young Africans na kuvuna alama tatu ambazo zinawafanya wanakuwa na alama 63 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa hapa nazungumza na shabiki wa Young Africans anaitwa Nasoro, kile ambacho amekiona katika dakika 90, lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana katika saluni zao zinazopatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Tuongee na msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga hapa, Bwana Nasoro, kitu gani anakisema? Bana, niko na msemaji wa tawi la Kongowe. Vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na kwanza nikushukuruni sana waandishi wa habari kuja kuangalia mechi ya Yanga na Mashujaa Kongowe Mzinga. Na nyinyi wenyewe kila siku ninavyoongea mnaonaga masiara naongea. Leo Babu Ali umeuona ukumbi wa Kongowe Mzinga?
Umeuona mzee?
Babu Ali, nataka nikuulize swali la mwisho. Babu Ali, umeiona ofisi ya Kongowe Mzinga ipo gorofani?
Uwekezaji mkubwa sana.
Kongowe Mzinga wamewekeza mawekezo makubwa sana kwenye tawi lao. Na kama kuna tawi lolote ndani ya ardhi ya Tanzania wana uwekezaji kama Kongowe Mzinga, Babu Ali, mimi natembea uchi Dar es Salaam mzima.
Sawa Nasoro, tuzungumzie mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mashujaa walikuwa kivana na
Kuonyesha mchezo. Ila sisi tunawapongeza wachezaji wa Young Africa pamoja na uongozi wa Young Africa. Tatu tumechukua bila kuchoka kwenda zetu Arusha. Mimi kama Nasoro Yanga ninachoomba sisi tushinde mechi zetu zote na Simba washinde mechi zao zote.
Hamuombi mabaya nyie kwa mtani wenu.
Sisi tunaongoza ligi Babu Ali, sisi hatumuombei mtu mabaya. Sisi tunajiombea mazuri wenyewe. Hauwezi ukaomba mara mbili Babu Ali. Yaani uombe wewe ushinde alafu muombe mwenzako mabaya. Sio Mungu huyo wako wewe peke yako. Sisi tunaomba sisi tushinde mechi zetu zote na Simba washinde mechi zao zote. Alafu tutamjua bingwa mbele ya safari.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. La pili, sisi tuna furaha kabisa. Mimi kuna maneno nilimwambia Jamhuri Kihwelo. Jamhuri Kihwelo baada ya kuongea mpira unaongea ushabiki. Leo ameenda kukiona. Alivyoingia alitamba. Ila mechi ipo katikati anatamba Mudathir Yahya. Yeye alimbeza sana Mudathir. Alisema mchezaji wa kawaida. Sijui, lakini leo Mudathir alichoenda kukifanya akaenda kumuonesha Jamhuri Kihwelo yeye sio mchezaji wa kawaida. Yeye ni mchezaji wa quality ya hali ya juu. Mimi nampongeza sana Mudathir Yahya. Yale magoli aliyofunga Mudathir Yahya, mara mwisho nilikuwa namuona mfungaji magoli yale Zinedine Zidane Azidu Zizu.
Kwa Mudathir kama Zinedine.
Nakwambia tena Babu Ali, magoli aliyofunga Mudathir Yahya, mara mwisho magoli yale nilikuwa namuona anafunga Zinedine Zidane Azidu Zizu. She wangu ile nakuja kuna plus hivi. Ile anafungaga mwenyewe Zinedine Zidane Azidu Zizu. Leo Mudathir Yahya akaja kunikumbusha uwai wa mpira wa Zinedine Zidane Azidu Zizu.
Kwa Nasoro utakusemaje sasa kuhusu ile goli la Mudathir Yahya?
Kwanza mimi napongeza mfungaji wake alivyofunga. Pili mimi nampongeza Mudathir Yahya, leo kanikosha. Yaani kaja kunikumbusha Zinedine Zidane Azidu Zizu anavyofunga magoli yale. Hili kwa lepi? Hili ni goli bora. Kwa sababu goli hili limefungwa halijarudishwa. Hauwezi ukapata goli bora hapo goli zinatoka mbili mbili. Goli bora linaendaga kutoa alama tatu. Kwa hiyo mimi nazungumza goli la Mudathir Yahya kuwa ni bora, limeenda kuwapa Yanga alama tatu. Babu Ali.
Goli la Mudathir ni Goli la ngapi katika magoli bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umewahi kuyaona msimu huu?
Kwa msimu huu ukinizungumzia goli la Mudathir la ngapi, mimi nitakwambia goli la Mudathir haya ndio goli bora kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania. Na kuzungumzia goli bora Mudathir haya kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania kwa sababu mambo mawili. Kwanza akafunga kama Zinedine Zidane Zizou, hafu la pili ile goli ndio limeenda kuwapa Yanga ushindi. Hakuna goli. Kwani ile mechi zimechomolewa goli? Hazijachomolewa. Huwezi ukaenda kupata goli bora, ngoma imeisha 2-2. Na ndio maana wanalalamika kanyimwa tuzo. Si ushaelewa?
Nasoro, leo Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye mchezaji ambaye anawaibua kimasomaso, ikiwa katika mziki ulibana goli 1-0, mlikuwa mnacheza mpira pressure iko juu, lakini dakika za mwisho kaenda kuthibitisha Yanga haiishi mpaka iishe, katia goli. Una neno lipi kwake, ikiwa siku za nyuma hapa kulikuwa na kitu ambacho hakipo sawa kwa mashabiki wa Yanga dhidi yake?
Labda nikwambie kitu kimoja, kuna mtu aliongea Clement Mzize, kama ulimsikiliza Clement Mzize, Clement Mzize anakuambia yeye anawapenda sana mashabiki wa Yanga. Kwa nini anawapenda mashabiki wa Yanga Clement Mzize? Katoa, kasema unapokosea mashabiki wa Yanga wanakuambia, unaposhinda mashabiki wa Yanga wanakushangilia. Kwa hiyo Mwamnyeto, umeniuliza swali la Mwamnyeto. Mwamnyeto sisi leo tunamshangilia, na ndio maana alivyoharibu tulimwambia. Ndio kanuni ya Yanga ilivyo. Ukiharibu unaambiwa, ukicheza vizuri unasifiwa. Leo kacheza vizuri, the captain back. Sawa? Kashinda goli la pili la kwenda kuchukua ushindi. Nampongeza kapteni, na ndio kapteni peke yake ndani ya ardhi ya Tanzania mwenye vikombe vingi. Hakuna kapteni mwingine yoyote. Kapteni mwenye vikombe vingi ndani ya ardhi ya Tanzania ni Shabani Nondo Mwamnyeto.
Nasoro, kuna baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa ni kama wanaibeba Young Africans. Tunasema moja kati ya wachezaji hatari pale Young Africans, mtu kama Pacome Zouzoua leo amekuwa akifanya makosa, na tulikuwa tunatazama mpira hapa, mashabiki wengi walikuwa wanakasirishwa na aina ya wachezaji wake. Wewe una kipi cha kuongea katika hilo? Comment yako ni ipi kwa fomu yake kwa sasa unavyoiona?
Labda nikwambie, mimi sisemi Pacome Zouzoua kama nini mnaita nyewe? Fomu yake haipo vizuri. Yule sio roboti. Yule ni binadamu. Leo anakuwa vizuri, kesho anakuwa hayupo sawa. Na ipo siku mbaya kazini. Kwa hiyo si mechi ya leo Pacome Zouzoua alikuwa vibaya, ni swala la kawaida kwa mchezaji yoyote, kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo si hatuwezi kumlaumu Pacome. Sisi tunajua mechi inayofuata atacheza vizuri.
Nimeona comment japokuwa sio za kuandikwa. Mimi nikiwa natazama mpira kuna vitu vingi ambavyo natazama, reaction pia ya mashabiki. Mashabiki wa Yanga baada ya kuingia Depu wengine wamefurahishwa sana pengine kuliko kile ambacho akifanya Prince Mpumelelo Dube katika dakika zote ambazo amecheza. Wengine wakasema Depu asiondoke. Kiwango chake unakionaje? Labda pengine akipewa nafasi zaidi anaweza kuwa bora.
Kwenye swala la Depu kuondoka kubaki, mimi siwezi kusema aondoke na wala abaki. Hayo ni maamuzi ya uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga sawa, kutokea kwa rais wa Yanga Afrika na makamu wake, sawa, na kamati tendaji ya Yanga Afrika na kwa mwalimu na benchi la ufundi, wao ndo wanaangalia mchezaji gani atoke, mchezaji gani habaki. Shabiki mwanachama huna nafasi ya kwenda kuchagua mchezaji. Kama mwalimu atamuhitaji Depu abaki, atabaki. Kama mwalimu hatamuhitaji Depu, basi ataondoka.
Sawa. Kwenye hilo nazungumzia kwamba sio kuondoka, kuachwa. Michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyobaki, unamwona na nafasi ya kuanza zaidi?
Kwenye kuanza anajua mwalimu nani aanze, kwa sababu Dube anakugea kitu ambacho Depu hana, Depu anakugea kitu ambacho Dube ana. Kwa hiyo hawa mafuadi wawili kila mtu ana seli yake ya kucheza. Si ushaelewa? Depu anakaa kwenye boksi anasubiria, Dube ni playmaker. Dube sio striker. Unajua mashabiki wengi wa Yanga shida yao wanajua Dube ni striker. Dube ni mfungaji namba 9. Dube ni playmaker. Playmaker maana yake vipi ujue? Hana uwezo anafunga, ana uwezo wa kupasia na ana uwezo wa kukokota mpira. Kwa hiyo hawa watu wawili kila mtu ana utofauti wake, uwezo kuwafananisha. Sawa, Depu yeye anasubiri kwenye box aje akuweke. Dube yeye anatoa assist, anafunga, sawa, na anakokota mpira na anashuka chini kuja kukaba. Kwa hiyo hawa watu wawili tofauti. Kwa hiyo mwalimu ndo atajua nani abaki, nani atoke. Hao wote wanabaki. Mimi sio kazi yangu hiyo. Na sasa hivi sisi Yanga Afrika Babu Ali, sisi hatuzungumzii usajili. Na naona wachambuzi wengi ndani ya ardhi ya Tanzania wanataka kutugombanisha kati ya Yanga na wachezaji wao. Na hii ni njama maalum ambayo imepangwa. Wanajua wakifanya hivi kwa wachezaji wa Yanga watacheza chini ya kiwango, Yanga ipoteze ubingwa. Kwa sababu kila kukicha utasikia Yanga anataka mchezaji huyu. Ukiamka Yanga anataka mchezaji huyu. Kesho utasikia Yanga anataka kocha huyu. Nia na mazumuni wachezaji wajue mimi naondoka. Acheze chini ya kiwango, Yanga apoteze ubingwa. Sisi tushawastukia. Sisi sasa hivi hatubezi nani anaingia nani anatoka. Hatubezi mwalimu wa kuja. Sisi tuna focus na ubingwa tu.
Sasa tumalizie neno kwa kocha Jamhuri. Nini ambacho mnamwambia kama mashabiki wa Young Africans kabla ya mechi? Kuna mambo mengi sana ambayo ameongea.
Jamhuri mdomo umemponza. Nilimwambia Jamhuri Kihwelo siku ya kwanza alivyoongea. Nikamwambia Jamhuri hujaongea kikocha. Na nadhani kwenye comment yangu alicomment. Katika post yangu niliyopost alicomment Jamhuri. Nilimwambia Jamhuri, shida hauongei kama kocha, unaongea kama shabiki. Sasa kama unaongea kama shabiki, klipu zako wachezaji wa Yanga wanaziona na wajua wachezaji wa Yanga wataenda kuzifanyia kazi. Na kama umeona Mudathir Yahya kanisikiliza kaka kilichoongea, kaenda kufanya kazi. Baada ya kushinda kaenda kwenye benchi akawa anacheza kama alivyokuwa anacheza Jamhuri. Hao ndio namwambia Jamhuri Kihwelo, hao ndio Yanga. Tumekuja Kigoma, tumechukua pointi 3, tumeondoka. Endelea kuishangilia timu yako.
Ni kweli hakuwahi kufungwa na Yanga katika timu anaifundisha?
Jamhuri Kihwelo akikwambia yeye hajawahi kufungwa na Yanga, anawadanganya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira Tanzania. Kwa sababu nakukumbusha Jamhuri alivyokuwepo Mwadui, mechi ya kwanza Jamhuri alimfunga Yanga Shinyanga, mechi ya pili Jamhuri alifungwa Benjamin William Mkapa. Jamhuri alikuwepo na Coast, alikutana na Yanga. Walicheza Tanga, Jamhuri alipigwa goli 1, akaja Benjamin William Mkapa alipigwa goli 8 Jamhuri Kihwelo na Yanga Afrika. Kwa hiyo na leo kaenda kupigwa tena goli 2 na Yanga Afrika. Kwa hiyo Jamhuri hana rekodi na Yanga, ila Yanga ana rekodi na Jamhuri. Na kamwambie kama Jamhuri atakataa rekodi hizi zinazompa, Babu Ali, nguo zangu utazishika wewe, nitatembea Tanzania mzima uchi.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo amevizungumza Nassoro kwa upande wake. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page yetu ya Instagram, page yetu ya Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na interview hii imepewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana katika saluni zao ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Unahitaji huduma nzuri sana ya kunyoa, fika pale, lakini pia unahitaji huduma nzuri sana ya ngozi, fika pale, kama facial, scrub, pedicure, manicure, zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex, lakini J&R Mtita Unisex Saloon tunapatikana maeneo mbalimbali. Kigamboni, tupo Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Tupo Mikwambe Mali Asili, pia tuko pale Tuangoma kwa Sako, lakini pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali, na pia tuko pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tunapatikana pia kupitia Facebook J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.